Mind your own business. Maana akikununulia kila saa itabidi ukienda kurabaraba viatu yake. Unaona ule wa simu usijaitwa Mungatana takataka hiyo. Nitakutumania na mimi na askari zangu wa kiroho. Ati anasema sijui pastors, pastors. Why you guys talks about the pastor? Nyinyi wenyewe ndio waizi mmeiba Kenya nzima kwa 4 hour. Na mgusagwi na mtu. If you try me, bodyguard yako atakushoot. Nitatuma yule mtu alikuwa anapanga hapo. Spiritually, yeah. Salimia mtu mwambie achana na mimi. Mwambie mimi ni kisirani. Unajua watu wa Mungu wanafikiria ati ni watu wa kucheza. Mimi si wa kucheza. Deuteronomy 2:24 inasema mtakapovuka mwende ng'ambo ile, occupy the land. Occupy the land. Toeni hii sasa. Occupy the land. Kutoka sasa I am placing Shihoni under your feet. Na kutoka hapo mtu yote atakayeongea ataje jina lako nitamchanganya. Leo, kutoka leo ukitoka hapa mtu akiongea kinyume chako watakulana. Watakulana. Mimi ni untouchable. Salimia mtu mwambie kutoka leo usinizoee tena. Hey, nini hiyo? Fungua hii. Ngoja. Maandiko yanasema fanyeni kazi siku sita, siku ya saba ni ya kuabudu Mungu. Kitabu cha Luka 4:5 kinasema, and the devil said to Jesus, if you worship, all this power have been assigned to me. If you worship me, I will give you everything here, because I give whoever I chosen. Now Jesus said this, don't get out of here until power from above comes upon you. Nataka utoke hapa, siombei tu wagonjwa peke yao, na kuombea leo utoke hapa ukiwa komanda. Hiyo pepo itakuona, itakimbia. Hello. Listen, our battle is not physical, it's a spiritual. Spiritual. Unaona mama hapa sijui yuko wapi, ati ndiye amefanya bwana yake avute bangi na asiende kanisa na hawezi kumuguza na wako nyumba moja. Nisikilize tu. Leo hiyo kapepo kako ndani yako kapuliza kila saa, uko na puliza, uko na tala, uko na mwala, wewe mtuma nini? Hiyo roho iwache hapa. Jesus is the son of the living God. Na akikaa ndani yako, you are the commander. You are the commander. Hello. Ukitoka hapo mwambie shetani utadu. Look at this now. Nilipookoka mama yangu hakuwa na shamba, baba yangu hakuwa na shamba. Mama yangu amezikwa kwa shamba yangu. Mimi sikosi title deed mia na title deed za kupewa ni kama 50 something. Hata niliambia Mungu sasa usinipatie, pea wale hawana. Mwingine akaja the following day akasema niliona ukisema hivyo, chukua hii yangu ndio ya mwisho. Sasa nikasema oh my God, sasa nitafanyaje? Listen, nataka nikwambie kwamba babu yako alishindwa, hautashindwa. Look at me now. My brothers wale wakubwa, my 4 brothers, I'm number 5. I'm number 6. 4 of them, they are not there. They died. 4. I'm number 6. The number 2, ule wa kwanza alioa mke akaenda, akazaa watoto akaenda kwingine na akaolewa. Wa pili the same same, akaoa akaenda kwingine. Saa ingine jiite kama mkutano uone ni nini unapigana nayo. Mimi sikujua. Watatu akafa akawacha mke wake. Wanne akafa akawacha mke wake. Mimi nikafiwa na mke wangu. Sasa hiyo nyumba, angalia nyumba zima, sikujua ni nini.
Shida ilikuwa kwetu. Mama yangu waliolewa na cousins, sisters wakaolewa na cousins. Sasa hapo ndio nikagundua, oh, kwetu kuna roho ya mauti. Nilipofiwa huyu wangu nikaoa kiguu na njia kiguu, alienda mara 16. Hata nikataka kuoa mwingine, si mimi ni apostle, niko na pesa, lakini nikajiita kamkutano, nikasema sasa huyu ukimwacha, alikuwa na mtoto mmoja, sasa ataenda vile ndugu zako waliachwa na wake zao wakaolewa kwingine. Oh, nikachukua nguo yake na picha yake nikapeleka prayer room, nikatoa 77,000 t-shirt na picha, nikaziombea nikaweka hapo. Hello? After 3 days nikachukua nikapeleka kwa safe pale, naweka matitle deed, nikafukia, nikasema she is my property, she is my property. Don't bring nonsense here. Simba iwezi nyang'anywa nini nyama yake na umbwa. No, no, no. Usiniambie mambo ya mpango wa kando. You are stupid. Don't bring nonsense here. Na kutoka leo usiniambie mambo ya maskini. Kick them out. Jiita kama mkutano uone ni kwenyu. Huyu Bishop Harrison Ng'ang'a alinipigia simu siku moja, kaniambia, Apostle, unajua mimi sichezi na wewe. Mungu ameniambia uko na watu ambao wanakufunguliaga milango. Huyu muulize. Nilikuwa Serena hapo, nikamtumia 10,000 huyu, nikamwambia so nikaingia. The following day nikampigia, nikamtumia 7,000. Sasa hapo kuendaenda kidogo ndio ilitokea mambo ya matuta. Matuta. Worship. Worship. Twende please kwanza. Things. One is the body and the soul. They don't work. But heart, spirit and mind. Those three ndio uko supposed kuziangalia. Because when the man look at the woman with his eyes, then atake kulala na yeye, spirit inaenda. So the spirit is controlled by the mind. When David heard people saying that, hey, huyu makumi elfu, those words made him panic and he started pretending like a madman. Mtu aliua dumbo, akaua Goliathi na akaua simba. Sasa leo anababaika. So be very sharp in your thinking. When you hear people talking about you, don't give those words room in your heart. Because if you have 100, the more you accept what they say, you become 90, 80, you go until now the devil is controlling you. Mambo ya mshene, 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 watu wanaongea, si waongee tu. Sasa watu wana mapepo, si waongee. Waongee tu na mapepo zao. So what? Mind your own business. Usiniletee kisirani hapa bure. You see, ati kila saa mimi nimekuja kukubariki. Huwezi kusema ati apostle alikuwa hapa na akanibariki. Lakini wale wanaongea mshene wanasema utakufa, wanasema we ni nini, hiyo ndio utaishi ukihubiri. No. Halo. Usikubali kuchukua maneno waliosema baya uisafirishe, sababu ukiisafirisha inakuwa more superior. Ikila utasikia, utaota na usiambie mtu, una deal nazo, it's a spiritual matters. Yeah? Wacha nikuoneshe vile watu wanashikwa. Nikwambie kitu na usiambie mtu. Nikwambie. Haya, mtu anakuambia na wewe unaenda naambia mwingine, nikwambie na usiambie mtu. Mnakuwa wanafunzi wa shetani. Sasa unaambia mtu mimi nimeokoka, kama utaniambia mimi am a preacher, nitahubiri hivyo. Hello, listen. Nataka tufanye ibada, sababu kuna mtu hapa sijui ni nani. Juzi Mungu amenipatia kitabu na akaniambia Kuna watu 10,000 ambao hawana haki zao. Usisahau mtu ako na panga hapa kwa mkutano, ako na panga, alikuwa anaenda, walikuwa na plan Naivasha. Sasa ameenda, lete gita, ameenda listen, ameenda ati aliposikia hapa, aliposikia kitu kikamwambia akuje huko. Sasa nilimuuliza leo, ulikuwa unakuja kukata mtu? Akasema hapana, alisikia tu kitu imemkataza, roho ingine imesema asiende huko. Mimi nikimwangalia hivi ninajua what he's saying because nilikuwa hivyo, nilikuwa hivyo. Hiyo hata kama sikubeba panga, nilibeba kisu na bunduki. Mimi ni sharp shooter, sharp shooter. Wale nimeua sijui ni ngapi, tutajulia mbinguni. Ndio naibaga mimi shira wakwa gaciro ni Ngai. Nasema hivi, nataka tuingie kwa kuabudu na kila mtu atafute Mungu. Kama huwezi kumtafuta, shika njia na hiyo. Mimi si mama yako, mimi na mambo zangu nitafute Mungu, nikutafutie Mungu. Wewe unakula bigijini ukutafutie Mungu. Ai, nini? Nitafute Mungu kwako. Hata mimi nataka Mungu, niko na miaka 71, nataka Mungu anipe ingine 40, 50 hivi. Mama ako na watoto, nataka labda nimgonge ingine kamoja. Ako na watano, nataka nimpeleke nimgonge ingine. Sasa hata si mimi nabeba, ni yeye. Ati nimetoka kuzaa nani? Kwani mimi ndo nazaa? Mimi kazi yangu ni kutaga tu. We, asokuma ikamaje. Don't interpret that. Listen. Wacha nikwambie, hii tumelipa gharama. Hii kiwanja nimelipa 100,000 2 days. Billboard hizo ni watu wameweka. Billboard moja ni 168. Billboard moja 106 tumeweka nne kwa sababu ya mtu mmoja tu hapa tu. Mimi nikapata tu hata watu watatu wanne wakombolewe. Mimi sikuji mtu akombolewe ndio unisaidie. No. Ni siku moja nikiwa mzee, mtu atakuwa akisema mnakumbuka ule Apostle Ng'ang'a aliniombea crusade ya Jacaranda, na hapo ndio maisha yangu ilibadilika. I want to leave legacy. Mimi nataka kuinua upcoming preachers na watu matajiri, si watu wa kupigia wanasiasa magoti ndio wakununulia speaker. What? Uliniona huko mimi? Mind your own business. Maana akikununulia kila saa itabidi ukienda kurabaraba viatu yake. Unaona ule wa simu usijaitwa Mungatana takataka hiyo. Mtakutumania na mimi na askari zangu wa kiroho. Ati anasema sijui pastors, pastors. Why you guys talks about the pastor? Nyinyi wenyewe ndio waisi mmeiba Kenya nzima. Wakora hawa. Na mgusagwi na mtu. If you try me, bodyguard yako atakushoot. Nitatuma yule mtu alikuwa anapanga hapa. Spiritually, yeah. Salimia mtu mwambie achana na mimi. Mwambie mimi ni kisirani. Unajua watu wa Mungu wanafikiria ati ni watu wa kucheza. Mimi si wa kucheza. Deuteronomy 2:24 inasema mtakapovuka mwende ng'ambo ile, occupy the land. Occupy the land. Toeni hii hapa. Occupy the land. Kutoka sasa I am placing Shihoni under your feet. Na kutoka hapo mtu yote atakayeongea ataje jina lako nitamchanganya. Leo, kutoka leo ukitoka hapa, mtu akiongea kinyume chako watakulana, watakulana. Mimi ni untouchable. Salimia mtu mwambie kutoka leo usinizoee tena. Hey, nini hiyo? Fungua hii.
Maandiko yanasema fanyeni kazi siku sita, siku ya saba ni ya kuabudu Mungu. Kitabu cha Luka 4:5 kinasema, and the devil said to Jesus, if you worship, all this power have been assigned to me. If you worship me, I will give you everything here because I give whoever I chosen. Now Jesus said this, don't get out of here until power from above comes upon you. Nataka utoke hapa, siombei tu wagonjwa peke yao, na kuombea leo utoke hapo ukiwa komanda. Hiyo pepo itakuona, itakimbia. Hello. Listen, our battle is not physical, it's a spiritual. Spiritual. Unaona mama hapa sijui yuko wapi, ati ndiye amefanya bwana yake avute bangi na asiende kanisa na hawezi kumuguza, na wako nyumba moja. Nisikilize tu. Leo hiyo kapepo kako ndani yako, kapuliza kila saa, uko na puliza, uko na tala, uko na mwala, wewe tumalize hiyo roho iwache hapa. Jesus is the son of the living God. Na akikaa ndani yako, you are the commander. You are the commander. Hello. Ukitoka hapo mwambie shetani utadu. Look at this now. Nilipookoka mama yangu hakuwa na shamba, baba yangu hakuwa na shamba. Mama yangu amezikwa kwa shamba yangu. Mimi sikosi title deed 100 na title deed za kupewa ni kama 50 something. Hata niliambia Mungu sasa usinipatie, pea wale hawana. Mwingine akaja the following day akasema niliona ukisema hivyo, chukua hii yangu ndio ya mwisho. Sasa nikasema oh my God, sasa nitafanyaje? Listen, nataka nikwambie kwamba babu yako alishindwa, hautashindwa. Look at me now. My brothers wale wakubwa, my four brothers, I'm number 5. I'm number 6. Four of them, they are not there. They died. Four. I'm number 6. The number 2, ule wa kwanza alioa mke akaenda, akazaa watoto akaenda kwingine na akaolewa. Wa pili the same same, akaoa akaenda kwingine. Saa ingine jiite kama mkutano uone ni nini unapigana nayo. Mimi sikujua. Watatu akafa akawacha mke wake. Wanne akafa akawacha mke wake. Mimi nikafiwa na mke wangu. Sasa hiyo nyumba, angalia nyumba zima, sikujua ni nini shida ilikuwa kwetu. Mama yangu waliolewa na cousins, sisters wakaolewa na cousins. Sasa hapo ndio nikagundua, oh, kwetu kuna roho ya mauti. Nilipofiwa huyu wangu nikaoa kiguu na njia. Kiguu alienda mara 16. Hata nikataka kuoa mwingine, si mimi ni apostle, niko na pesa, lakini nikajiita kamkutano, nikasema sasa huyu ukimwacha, alikuwa na mtoto mmoja, sasa ataenda vile ndugu zako waliachwa na wake zao wakaolewa kwingine. Oh, nikachukua nguo yake na picha yake nikapeleka prayer room, nikatoa 77,000 t-shirt na picha, nikaziombea nikaweka hapo. Hello? After 3 days nikachukua nikapeleka kwa safe pale naweka matitle deed, nikafukia nikasema she is my property. She is my property. Don't bring nonsense here. Simba iwezi nyang'anywa nini nyama yake na umbwa. No, no, no. Usiniambie mambo ya mpango wa kando. You are stupid. Don't bring nonsense here. Na kutoka leo usiniambie mambo ya maskini. Kick them out. Jiita kama mkutano uone ni kwenyu. Huyu Bishop Hudson Ng'ang'a alinipigia simu siku moja, kaniambia, Apostle, unajua mimi sichezi na wewe. Mungu ameniambia uko na watu ambao wanakufunguliaga milango. Huyu muulize.
Nilikuwa Serena hapo, nikamtumia 10,000 huyu, nikamwambia so nikaingia the following day, nikampigia nikamtumia 7,000. Sasa hapo kuendaenda kidogo ndio ilitokea mambo ya matuta matuta, worship worship. Twende please kwanza.